Leo nimewavalia kale kanaitango kofia ya matajiri kwa sababu nataka kuongea na Wakenya kama leo niko kamdozire. Leo nataka kuomba majaji wetu wa Kenya. Jaji wetu na waomba kwa unyenyekevu. Kenya watu wako willing kuongozwa na Abraham Kithure Kindiki. Na Abraham iko kwa Biblia. Na Abraham ni mtoto mnyenyekevu. Kindiki ni mtu anasikiza kila mtu. Kwa hivyo kitu naomba majaji wetu ni muachane na Gachagua. Gachagua analia. Aenda ameishi kutembelea bwana yake akiwa njera. Umeona machozi ya Aenda? Kwa sababu si ya uongo. Ile ya wife ya Gachagua ile ni ya kutuchezea. Ruto mwenyewe alikuwa anaenda mpaka Egi. Uliona Mama Rachel akilia? Unaona Margaret Kenyatta akilia? Hii machozi ingine wachane naye. Sisi kitu tunasema ni hivi. Koti wachilia Kindiki, mbunge imesema, Senate imesema, wananchi wanasema. Na hata wale MP walipigia Gachagua kura. Wenye walisema wanamsupport. Hawasupport Gachagua kwa sababu wako na haja na yeye. Wanasupport Gachagua kwa sababu ile resources alikuwa nazo za deputy president ndizo alikuwa anawaumiza nazo huku nyumbani. Mimi nilisema sitawahi samea Gachagua kwa sababu kila siku anatusi Kinoti kwa sababu ya ile 200 million. Kinoti ile kazi yeye alifanya, Kinoti alifanya kazi kwa uaminifu, kwa kusimama na katiba ya Kenya na kuheshimu mkubwa yake, ndiye alishika hawa. Sasa Mithika anazunguka huko Meru, Linturi, akitusi Kindiki, akitusi president. President alipea Mithika kazi akakuja akatuzia mavi ya kuku. Yaani unaambiwa bandala uongezee mbolea yako kidogo uletee wa Kenya, wewe unawaletea ile itaharibu iwapee hata ugonjwa. Sasa ndio tunaona hata kutusi Ruto saa ingine tumpe nafasi. Na nataka kuambia Wakenya tuacheni wengine. Hey, sisi tulikuwa opposition. Nyinyi mlipigia Ruto kura. Kwani atafanya kazi aje kama hajatoa huyu anaharibu biashara? Hajatoa huyu anaharibu kazi? Kama Ruto ni mbaya, mngojee 2027 tumtoe makosa. Lakini hatuwezi kuwa kila siku ni wimbo moja ya Gachagua. Gachagua azitolewe. Kithure ametoka Mount Kenya. Na Gachagua ametoka Mount Kenya. Na mimi ile kitu najua. Saa hii Kindiki akipewa nafasi, walemavu watapata haki yao, kila mtu atapata haki yao. Na ndio nataka kuambia huyu commandant wa college ya Kiganjo anaitwa Nyale Munga. Nyale Munga, na wewe wacha upuzi bwana. Sisi si watu wa kuogopa tu commandant. President ndiye amekupea ka commandant hapo. Saa hii ukienda hiyo college hakuna askari ambaye anataka kufanya kazi na huyo mtu juu ya kivuri. Saa hii unalipa mambloga. Wewe ni commandant gani unalipa mambloga yao anatunji Kanja? Kanja ni mzee wa heshima. Kanja si wa akina Gachagua, na hata kama ni wa akina Gachagua wewe ni nani? Nataka kuambia Nyale tunakujua. Wale mambloga unatumia pesa ndio wao wanatuzi Kanja. Nitakuwa na kujibu mimi mwenyewe. Na nataka Nyale uniangalie. Sisi hatujakuja Kenya kuzaliwa kuogopa tu commandant. Commandant ni heshima. Kama utapewa ofisi yako heshima na ile ukabila uko naye. Juzi watu walikuwa wanapewa promotion. Tuambie ni nani ulipea kutoka Kisumu? Ni nani umepeana askari kutoka Eldoret? Ni nani askari umepeana kutoka hapo mahali huko? Umepeana wa kutoka hiyo ukabila ndiyo hatutaki. Nataka kuambia Kanja, wewe mimi ndio nakwambia na mimi ndio naambia askari yote. Mwambie Nyale huyo commandant wa college akome, na kama ataendelea kulipa mbloga, mimi ndio nitakuanua wewe. Wewe ulikuwa hapa. Ulikuwa hapa kwa ofisi hapa hapa, ulikuwa headquarter hapa. Unajua vile ulifanya, hakuna askari hata mmoja anatakanga kusikia. Na niambie rais, Mheshimiwa Rais, shida ile tuko naye ni watu wale wanataka kugombana na wale wanakufanyia kazi. Na niambie Kanja, mimi kama Makarina, mimi kama mtu ambaye anatetea haki za watu, natafuta yule askari alikatwa mikono. Natafuta yule askari alikatika mikono. Ndioneze yule commandant anaitwa Nyale. Anaitwa Nyale nani injini nyingine hii? Munga huyu, mtu takataka huyu. Hakuna mtu anakuogopa. Huwezi kuwa wewe unagombaniza serikali, hatutafanya kazi. Serikali unawaambia hata watoe picha za ati wewe ndio ulikuwa unataka kuwa NG. Ofisi zingine zisiwekwa NG kwa sababu ni Kanja. Na naambia Kanja. Naambia Kanja, president hana ukabila. President hapigani na mtu yoyote, anatajwa na Gachagua. Yule mtu alikuwa anapiganwa na yeye ni Gachagua kwa sababu ya tabia yake.
Kwa hivyo ambia yule commandant kama ulishindwa na Kanja akachukua kiti ya NG, alichukua juu ako na capacity na ako na uwezo, na sisi hatuwezi ogopa mwanaume. Nilisikia unasema nikiongea, wewe hakuna kitu unaweza nifanya wewe. Sukuma namba yako huko kwa recruitment koko wakitrain unawaleta huku, tunafanya nao kazi juu askari wengine na heshimu security yetu. Lakini huyu Nyale nataka kuomba intelligent, nataka kuomba wale wanachunguza yeye Nyale Munga ndiye analipa mbuloga wa kuendelea kutuzi NG, ndiye atuharibie jina Mount Kenya, tuwe sisi mlima mlima tu inaendelea na ukabila. Na nataka kuambia Kanja, fanyia watu kazi vile unafanya Kisumu, Mombasa, where you are trained. Ulikuwa mjezi usi kama hii commandant gani? Na tunaomba koti zetu tuachililieni mtoto wetu apishwe, tufanye kazi. President, tuko na wewe. Makelele hii ya sura ni siku 3, na nataka kuambia president, tukiwa na Kindiki, tukiwa na Kanja, tukiwa na Martha Koome, nawe Martha Koome, sikiza Ruto, sikiza president. Raila alisema tusikize president ndio Kenya isonge mbele. Usikae hivi hivi, wewe ni sisi yetu bwana. Sikiza ile njia tunaenda. Tuko na Kindiki, deputy president, tuko na Kanja IG, Kinoti naye Kinoti former DCI, mpaka president amtafutie mahali atakaa juu yule mtoto alitolewa ana makosa yoyote, alitolewa juu ya kina hao. Unaona hao, huyo commandant huyo anapigana na kila mtu. Asante, nakuja kuwaelezea kuhusu huyo commandant vizuri. Na wewe commandant, enda mahali unataka, ni mimi nimesema, wewe ndio unalipa blogger na hiyo commandant yako, mimi ndio commander, ndio nimekubalia leo kefa eh? Kwa sababu nitakwambia mengi eh?